Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Baada ya mashabiki au wadau mbalimbali nchini Kenya kumshambulia DJ maarufu DJ Brown ambaye wengi wamemtupia lawama kwa kifo cha mke wake ambaye alimrekodi wakati akijiua, na mwisho wa siku video zikavuja wakati msiba unatokea, yeye aliandika caption ya kuonekana kuhuzunika sana, kumbe deep down wala hakuwa na huzuni. Sasa baada ya video yake kuvuja, watu wakaanza kumnanga na kumwambia ni mkatili, na ikaenda viral sana, watu wakaanza kuizungumzia. So finally kachoka kukaa kimya kuona ananyoshewa vidole kila kona, na hivyo kwa upande wake pia imebidi afunguke story ilivyokuwa kwa upande wake. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Facebook, lakini pia ameandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi natafasiri moja kwa moja tuweze kwenda sawa. Ameandika sema, nilimkuta mke wangu mara mbili akiwa na rafiki yangu wa karibu sana, na hakukuwepo na mtu yeyote ambaye aliweza kunisaidia mimi na mke wangu tuweze kutatua hilo tatizo. Alikuwa akinitishia kila mara kujitoa uhai, na mlitegemea nifanye nini kwa mwanamke kama huyu ambaye hakuna ambacho nilimnyima, nilimpa kila kitu alichotaka, lakini hakuweza kuniheshimu hata kidogo. Wewe ungekuwa wewe ungejisikiaje kumkuta mkeo kitandani kwako na rafiki yako wa karibu kabisa, na wala hakujali kuhusu vile nitakavyojisikia? Naona mnanitupia lawama mengi sana mkisema nimemwacha, na mnasema watoto wangu watanichukia. Nitaelezea watoto muda utakapofika na najua watanielewa tu. Acheni kunihukumu kwa vitu msivyovijua, hamjui ni kitu gani nilikipitia mpaka hapa nilipo. Nina furaha kwa kila kitu ambacho kimetokea na sijutii hata kidogo. Sasa ndicho alichokisema, hana majuto kutokana na kifo cha mke wake kilishatokea, na kwamba mkewe alimpa misukosuko mingi sana, alimkuta na rafiki yake wa karibu mara mbili na bado akawa anamtishia kujiua. Sasa kutokana na hii story nimeona watu wengi wameongeza sasa kutupa lawama, wakasema no wonder kila kitu kimembackfire kama hivyo, kwa sababu story ya kujitetea kwake imekuwa mbaya na wengi hawakuitarajia kuisikia kama hivi. Nimeona mpaka hata Mange Kimambi ameweza kumfungukia akisema jamaa na roho mbaya, huwezi ukafunguka kinamna hiyo. Na anafunguka hivyo kwa sababu anajua marehemu hawezi kujitetea, kwa hiyo anaona ameshinda kesi, lakini akaye akifahamu malipo ni hapa hapa duniani. Sasa kutokana na hii story ya upande wa pili kwake yeye jamaa, una lipi la kusema? Tafadhali funguka hapo kwenye comment section na mimi nitapita kusikia maoni yako. Tafadhali endelea pia kuchagua Machico World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika na sisi, na kwa pamoja tuendelee kuenjoy na kuyafahamu yote yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema na kwa heri.